Sababu mnanijua mimi mwenyewe General Ndabango, najua Sokula na mimi najua kuwafuata kabisa.
Hamjambo na habari za jioni, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu mko salama salimini kabisa popote pale ambapo mnaendelea kutega sikio matangazo yetu, na tunakaribisha tena kufuata matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 11 za mwezi wa pili mwaka 2026 na Kivu News Info kila siku tunaendelea kuwajuza kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wewe ndio ulikuwa mara kwanza unaungana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo yetu na mazungumzo yetu ya kila siku. Kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo na uendelea kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp na ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Longa, basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu hii ya jioni ya leo ya tarehe 11 za mwezi wa pili mwaka 2026. Hii ni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Karibu tukupashe. Habari kamili. Mapigano makali yameendelea kuripotiwa katika maeneo ya Minembwe na Mikenge wilayani ya Fizi ambako tangu siku ya Jumanne hadi leo Jumatano tarehe 11 Februari milio ya silaha nzito imekuwa ikisikika bila kukoma. Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vikisaidiwa na wapiganaji wa Wazalendo vinapambana na makundi kadhaa ya waasi yanayoendesha harakati zao katikati ukanda huo, kwa mujibu wa vyanzo vya utawala wa eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa za kiutawala, mapigano makubwa yamejikita zaidi kando kando ya kijiji cha Kalingi karibu na Minembwe. Msimamizi wa eneo la Fizi, Sami Kalonji Badibanga, amesema kuwa hali ya usalama bado ni ya wasiwasi mkubwa, lakini akisisitiza kuwa operesheni za jeshi zinaanza kuzaa matunda. Amesema vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushirikiana na Wazalendo vinaonyesha nguvu ya kuanza kuchukua udhibiti dhidi ya makundi ya waasi. Akitaja makundi wanapambana na jeshi la taifa, msimamizi huyo wa Fizi aliorozesha Taridi Tabara, Twirwaneho, Ngumino, vijana wa Pawa, FNL Zabara, Ampema pamoja na wapiganaji wanaodaiwa kuwa na uhusiano wa kundi la waasi wa M23. Alieleza kuwa tangu mapigano yalipoanza Jumanne hii ya Februari hadi leo Jumatano, vikosi vya serikali vinaendelea kusonga mbele licha ya ugumu wa kijiografia na mbinu za adui. Hata hivyo, hasara kubwa zaidi zinaendelea kuwapata raia wasiokuwa na hatia. Utawala wa Fizi unaeleza kuwa kila mara ya mapigano yanayokaribia makazi ya watu, raia ndiyo hulipa gharama kubwa. Taarifa zinaonyesha kuwa nyumba nyingi zimeporwa mali, wanawake wamefanyiwa vitendo vya ubakaji na vitendo hivyo vinatajwa kutumiwa kama silaha ya vita ili kutisha jamii hii. Tuhuma hizi dhidi ya waasi wa M23 na makundi mengine bado hajathibitishwa kwa njia huru, kama ambavyo pia hakuna uhakika wa madai kuhusu kuwepo kwa wanajeshi wa Kenya na Somalia karibu na eneo hilo. Hali ya kibinadamu kwa maelfu ya watu waliokimbia makazi yao yanaelezwa kuwa mbaya sana, huku familia nyingi zikikosa chakula, dawa na makazi salama. Wananchi wa Mikenge na Minembwe wanaendelea kuishi kwa hofu kubwa wakisubiri kurejea kwa amani ya kudumu katika nyanda za juu za mkoa wa Kivu Kusini. Hayo ndiyo yaliyojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukitarajia zaidi taarifa kutoka kwa mamlaka husika kadiri itakavyoendelea kubadilika. Wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliojitolea kwa uzalendo katika mapambano ya kulinda nyanda za juu na kati za wilaya Uvira pamoja na operesheni za kurejesha udhibiti wa mji wa Uvira wamepewa motisha maalumu ya dola 325 za Kimarekani kwa kila mmoja. Zawadi hiyo imetolewa kwa maelekezo ya Amiri Mjeshi Mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, ikiwa ni ishara ya kutambua ujasiri wa kujitoa kwao katika kulinda mipaka ya taifa. Hatua imepokelewa kwa furaha kubwa miongoni mwa askari walioko mstari wa mbele ambao kwa miezi kadhaa wamekuwa wakikabiliana na makundi ya waasi katika mazingira magumu ya milima ya Uvira. Vyanzo vya kijeshi vinaeleza kuwa motisha hiyo inalenga kuimarisha morali ya wapiganaji na kuhamasisha kuendelea kulinda raia pamoja na kurejesha amani katika maeneo yaliyokuwa chini ya vitisho vya kiusalama. Katika operesheni za hivi karibuni ya kukomboa mji wa Uvira, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa kushirikiana na vijana wa Wazalendo walifanikiwa kuwasukuma nyuma wapiganaji waliokuwa wakitishia utulivu wa mji huo muhimu Wa kibiashara. Mafanikio yameelezwa kuwa ni matokeo ya nidhamu, ushirikiano na uongozi thabiti ndani ya jeshi la taifa. Wakazi wa Uvira nao wamepongeza uamuzi wa Rais Tshisekedi wakisema kuwa kuwatunza wanajeshi ni njia mojawapo ya kujenga jeshi lenye nguvu na moyo wa kujitolea. Wengi wanaamini kuwa hatua hii kama hii zitasaidia kupunguza vitendo vya uvunjifu wa amani na kuhakikisha kurejea kwa maisha kawaida katika jimbo la Kivu Kusini. Serikali imeendelea kusisitiza kuwa operesheni za kijeshi zitaendelea hadi makundi yote yenye silaha yasalimishe silaha na kuheshimu mamlaka za dola. Uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC umeahidi kutumia motisha hii kama chachu ya kuongeza juhudi katika kulinda wananchi, barabara kuu na vituo muhimu vya uchumi katika ukanda mzima wa mashariki mwa nchi.
Sergent Marioni. Ah, leo unapokea makuta, unasema nini?
Nalobi merci mpo na commandant suprême.
Aha. Merci na commandant suprême mpona nini?
Mpo na prime apesi biso ya $325.
Très bien. Prime yango apesi bino mpona nini?
Mpo na bitumba, mpo tozwaki Uvira.
Très très bien. Basoda ya makasi.
Tokoma tina Bukavu.
Commando israélien, au commando israélien, brigade, 11e brigade DP.
Très bien. Bopesi message nini? Bopesi message nini na baninga oyo bakimaki sikoyo lelo bazomona bino bozwa mbongo boye? Bopesi ba message nini?
Tokorriger.
Bazonga, tobunda, mboka na biso, fo bazonga.
Tobundela mboka bamasa, bozonga, Tocorriger baike erreur basalaki, fo bazo.
Bazonga.
Hali ya utulivu imeanza kurejea taratibu katika kijiji cha Kilama kilichopo katikati ya kundi ya Bambo wilayani Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini kuanzia siku ya leo Jumatatu tarehe 11 Februari baada ya siku tatu za mapigano makali kati ya waasi wa M23 na wapiganaji wa Wazalendo. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, mapigano hayo yalianza tarehe 8 Februari wakati waasi wa M23 walipoanzisha mashambulizi wakati moja dhidi ya ngome za Wazalendo katika vijiji vya Mayengo, Bugambo pamoja na maeneo yanayozunguka Domene ndani ya eneo la Kilima. Mashambulizi hayo yanaelezwa kwa kufanywa kutumia zana nzito za kivita ikiwemo drone za kujilipua, mazingira ya mabomu mazito kabla ya kujaribu kusonga mbele kwa njia ya ardhini. Taarifa kutoka kwa wakazi na viongozi wa eneo hilo zinaeleza kuwa baada ya saa nyingi za mapambano makubwa, wapiganaji wa Wazalendo walifanikiwa kuyazuia na kuyasukuma nyuma majeshi ya waasi katika pande zote zilizoshambuliwa. Ushindi huo umeleta nafuu ya muda kwa wakazi ambao kwa siku kadhaa walikuwa wakiishi chini ya hofu mkubwa. Hata hivyo, athari za mapigano hayo zimekuwa kubwa kwa raia. Mara baada ya milipuko na mapambano kuongezeka, mamia ya familia zimelazimika kukimbia makazi yao zielekea maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi. Wanawake, watoto na wazee ndio wanaoathirika zaidi, wakikabiliwa na ukosefu wa chakula, maji na huduma za afya. Vyanzo vya kijamii vinaomba mamlaka za serikali na mashirika ya kibinadamu kuharakisha msaada kwa waathirika, huku wakisisitiza umuhimu wa kusitishwa kabisa kwa mapigano ili kuruhusu raia kurejea nyumbani. Hadi sasa hakuna mawasiliano rasmi kutoka kwa upande wa waasi wa M23 kuhusu mapigano hayo na pia hakuna takwimu kamili za majeruhi ya uharibifu mkubwa uliotolewa na mamlaka. Hali ya usalama katika Rutshuru inaendelea kufuatilia kwa karibu na wakazi wanaomba juhudi za dhati zifanyike kurejesha amani ya kudumu katika eneo hilo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikumbwa na vita vya mara kwa mara. Matumizi yasiyoidhinishwa na masafa ya mawasiliano ya kampuni ya simu ya Rwanda MTN hasa katika eneo la Rutshuru mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameibua wasiwasi mkubwa wa kiusalama na kisiasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza kuwa kitendo hicho kinaweza kutumika kama nyenzo ya kimkakati katika vita na vinavyoendelea dhidi ya waasi wa M23. Waziri wa Posta, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jose Panda Kabangu amelaani vikali hali hiyo, akisema inahatarisha moja kwa moja mamlaka ya usalama wa taifa. Amesisitiza udhibiti wa masafa ya mawasiliano ni swala la serikali na haliwezi kuachwa mikononi mwa kampuni ya kigeni bila makubaliano rasmi. Kwa mujibu wa waziri huyo, waziri mkuu wa DRC tayari ameliagiza mamlaka ya udhibiti wa posta na mawasiliano kuchukua hatua za haraka kukomesha hali hiyo na kuhakikisha sheria za nchi zinaheshimiwa. Hatua hizo ni pamoja na uchunguzi wa kiufundi, kuzima masafa yanayotumika kinyume cha sheria na kuweka mifumo ya kulinda mawasiliano ya ndani. Pia serikali imetangaza kuanzisha mawasiliano rasmi na taasisi za kimataifa zinazohusika na usimamizi wa masafa ya mawasiliano ili swala hilo lishughulikiwe katika ngazi ya kikanda na kimataifa. Kinshasa inaona kitendo cha MTN Rwanda kama sehemu ya vita mseto vinavyoongozwa na Rwanda na kushirikiana na uasi wa M23. Wataalamu wa usalama wanaonya kuwa udhibiti wa mawasiliano unaweza kutoa faida kubwa kwa adui katika ukusanyaji wa taarifa, ufuatiliaji wa harakati za jeshi na hata uratibu wa mashambulizi. Ndiyo maana mamlaka za serikali ya Kongo zimechukua suala hili kama tishio la moja kwa Kwa moja kwa uhuru na utulivu wa nchi. Hali inajiri wakati mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wazalendo na waasi wa M23 wakiendelea katika maeneo mbalimbali ya Kivu, huku serikali ikisisitiza kuwa italinda mipaka yake kwa gharama yote na kutumia njia zote za kisheria na kidiplomasia kukabiliana na kile inachokiita uchokozi wa Rwanda.
Nous avons été reçus par son Excellence Madame la Première ministre au sujet de la question épineuse de l'occupation de notre territoire par une société rwandaise MTN qui commence à exercer dans notre pays en utilisant nos fréquences sans avoir d'autorisation. Il fallait que nous venions avec les régulateurs, le président de l'ARPTC, mais également les opérateurs concernés, notamment Airtel, Orange et Vodacom. Nous avons présenté la question et nous avons dit de Madame la Première ministre les orientations. La question reste technique. Une communication technique se fera autour de la question.
Na tuelekee moja kwa moja huko mjini Uvira ambako viongozi wa wazalendo wamezungumza kwa kina kuhusu hali ya usalama na mwenendo wa mapambano dhidi ya waasi wa M23 katika milima Sange, Runingu na maeneo jirani. Kwa mujibu wa viongozi hao, wapiganaji wa wazalendo kwa kushirikiana na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuimarisha ngome zao ili kuzuia jaribio lolote la adui kusogea karibu na makazi ya raia. Wamesema kuwa katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa mapambano ya hapa na pale, lakini nguvu ya adui imepungua kutokana na upinzani mkali wanaokutana nao. Viongozi wao wamepongeza moyo wa kujitolea kwa vijana wa eneo hilo ambao licha ya changamoto za vifaa na mazingira magumu ya milimani wameendelea kusimama kidete kulinda ardhi yao. Aidha, wametoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wote kwa vyombo vya ulinzi ili kutoa taarifa mapema pale wanapoona mienendo isiyo ya kawaida. Wamesisitiza kuwa usalama wa Uvira na viunga vyake unategemea umoja kati ya jeshi, wazalendo na raia, na kwamba adui hataweza kufanikiwa iwapo mshikamano huo utaendelea. Kuhusu hali ya kibinadamu, viongozi wao wamekiri kuwa mapigano yamesababisha baadhi ya familia kuyahama makazi yao katika maeneo ya Sange na Runingu. Mwisho, wamewataka wananchi kutokatishwa tamaa na propaganda za adui zinazosambazwa mitandaoni, wakisisitiza kuwa mapambano yanaendelea vizuri na kwamba lengo ni kurejesha amani ya kudumu katika nyanda zote za Uvira.
Naitwa Huruma Sadiki Landa Bango, mimi ni komanda force.
Ndio, General Landa Bango, tuambie leo tumekutafuta ili kujua hali ya milimani iko namna gani.
Kikweli mimi nimeshuka pale jana kwa kuja ona viongozi wenzangu kama vile kiongozi wetu Delphin Kalembe Ngoma Nzito kwa kuja muona ili kumpatia raporo kufatana na kazi tuko nayo. Nimeshuka pale jana, nimefika usiku kule juu, tumepigana kule kikweli na adui, lakini kwa leo vraiment adui amepumzika kwanza sehemu fulani, na sisi tuko zingine sehemu fulani.
Sehemu gani sasa ambao umetoka na ulikuwa unaendesha operation sehemu gani?
Kikweli mimi nilikuwa Mitamba pale kutoka Kirungu unapanda Biziba, Biziba unafika Buonde, hapo ndio kwenye sisi tuko na adui iko mbele yetu Mitamba.
Na kwa sasa hali iko namna gani maeneo hayo?
Maeneo wale ni wasiwasi tu, siwezi niseme kama adui alishatoka, lakini adui angali pale.
Wapi mna control kwa sasa?
Sisi tumeangalia ile eneo yote ya Buonde, lakini Mitamba pale Gongwa, pale fasi wanaita Warenge, ule ni adui.
Kwa hiyo sasa mnapanga kumtoa pale sehemu gani?
Siwezi ionyesha siku sababu kwa adui asipite, najua sehemu fulani wala siku fulani ambazo tumeisha panga, lakini hivi nimeonana na uongozi, najua adui siku kwa siku mtasikia milio ya risasi.
Je, ni kweli mna nguvu ya kumuondoa adui mahali alipo?
Tuna nguvu sababu mnanijua mimi mwenyewe General Landa Bango, najua Sokula na mimi najua kuwafuata kabisa.
Ndio, kwa sasa umetoa coordination. Coordination ni ya kijeshi au ni ya inaongoza kijeshi?
Inaongoza kijeshi sababu ni ya operation tu. Ndio.
Kwa hiyo ujumbe gani sasa unapatia wakongomani wote kwa ujumla na wengine wazalendo?
Wazalendo, nitaanza kwanza kwa wenzangu wazalendo na washauri kwanza tuachane ile masasi ovyo ovyo na kulewa ovyo ovyo, na tuwe kwanza kila mtu ajue mwenzake ili tukue kwanza imani.
Habari ya coordination kwetu sisi iko non événement, kwa sababu objectif zetu au shabaha yetu sisi kuchukua silaha haikukuwa kuunda macoordination, mais ilikuwa kuimarisha usalama wa raia na mali yake. Nilirudi kama yapata sasa miaka 9 tunaendesha shughuli na tunaimarisha usalama wa raia.
Tunapiganisha adui ambaye alikuwa anatamani kuvamia maeneo yote ya nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Tulipigana naye na tuliweza kumjengua maeneo mbalimbali, na wakati huo hakukuwa habari ya coordination. Tulikuwa tunapigana tukiwa kwa umoja, na umoja huo bado sisi kwetu unaendelea. Hiyo habari ya coordination haitupi sana wakati, kwa sababu ni mambo ambayo inaletwa kwa sasa ili kwamba watu waweze kutafuta angalau namna gani wanaweza wakajitajirisha au kujitafutia angalau, wakati ambapo shabaha yetu ni kupigania nchi.
Kila leo wakati avant M23 yaingia Uvira, tulisikia FABB inapiga Minembwe, tulisikia inapiga huku na huku na huku, lakini ile habari ilikuwa ya kweli juu mpaka saa hii mkie mtoleo pale.
FABB mpaka sasa inaendesha shughuli zake kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga na Itombwe. Hata Walungu tunapatikana huko, tunaendesha shughuli, tunapigana kwa sababu ya raia. Kwa sasa tunapatikana Uvira kwa sababu tulipata mwito wa rais wa nchi Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo, ambaye aliita raia wote wa Kongomani waweze kuungana naye ili kwamba waweze kupiganisha raia mvamizi ambaye alivamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mazumuni ya kutamani kupora mali ya Kongo. Tulikubali mwito huo na ndio maana FABB kwa sasa inapatikana hapa Uvira.
Kama unasema kwa sasa unapatikana hapa Uvira, tujielekeze hapo nyuma nyuma kusema mpaka sasa jeshi la waasi wa M23 wako jijini ama niseme mtaani hapo Sange. Je, ni ukweli ama ni uongo? Tuambie tu kimoja, ndio ama hapana.
Ni vigumu kusema ndio au hapana kwa sababu sisi kwetu tunapatikana hapo kwenye maeneo ya Kabunambo na yenye kuwa kule mbele siwezi nikahakikisha kwa sababu kuna shirika za kiraia pamoja na mashirika mengine za kiutu ambazo zinaweza zikahakikisha habari hiyo au kukataa. Ni vigumu bwana mtangazaji kujibu kwa swali hilo, lakini nitasema kama wazalendo sisi tunaunga mkono jeshi la taifa FARDC na tunashirikiana nao mkono kwa mkono ili kwamba tuweze kupambana vilivyo na jeshi la Rwanda ambalo linavamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mazumuni ya kutaka kupora rasilimali ya nchi ya Kongo. Vita vya hivi karibuni vimeanzia hapo kwenye maeneo ya Munene, wazalendo wakishirikiana na jeshi la taifa hadi wakati ambapo tumewasili hapo Uvira, na safari haitakomea hapa, itaendelea wakati ambapo tunahakikisha maeneo yote ya Kongo ambayo iko chini ya utawala wa jeshi la Rwanda imeweza kuchukuliwa na raia wasiokuwa na hatia wanaendesha shughuli zake bila tatizo. Hapa Uvira, bwana mtangazaji, kuna watu ambao walifanya mwezi bila kutoka nje. Kuna watu ambao hawakuwa natoka nje watembee barabarani kwa sababu ya woga, lakini wakati ambapo jeshi la taifa na wazalendo waliwasili Uvira, kila mtu anaanza tembea, kila mwenye kuwa na gari anaitoa nje, kila mtu anaendesha shughuli zake. Ina maana kwamba watu wameokolewa, na ile kuokoa raia utaendelea hadi kuokoa kijiji cha mwisho ambacho bado kinavamiwa na jeshi la Rwanda.
Tunakuwa na swali,
Rais Felix amesema kwamba amekubali kuendesha mazungumzo na Wakongomani, lakini hatakubali kuendesha mazungumzo na au kushirikiana na wale ambao wameendesha shughuli za ukiukwaji wa haki za kibinadamu, wanaweza wakafichama ndani ya jeshi la taifa. Rais Felix amesema kwamba wale wote hawana nafasi. Jeshi la taifa ni nafasi ambapo kutapatikana tu vijana ambao wanaheshimu sheria za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sheria za kimataifa. Na wakati ambapo wewe una mtu ambaye anakutatiza kwa hali ya kiusalama, mtu ambaye anayumbisha usalama kwenye maeneo unamoishi, jitahidi mulete kwenye serikali, mripoti, serikali itamshughulikia, kwa sababu sisi tuna haki, sisi tuna jukumu, sisi tuna pendekezo la kuimarisha usalama wa raia na mali yake. Tulijitoa kwa ajili ya raia, ni sherti kila raia aweze kutumika katika amani na maridhiano.
FABB ina mchango upi ama ina hatua gani ambayo tuitegemee sisi kama raia ya Kongo, wale ambao wa Bukavu, Goma na wengine Kongo mzima?
FABB mchango wake ni wa kuimarisha usalama wa raia, kuweza kuchangia kwa kufurusha mwasi ambaye anaungwa mkono na jeshi la Rwanda, ili kwamba raia wasiokuwa na hatia waweze kuimarisha usalama wao, waweze kuendelesha shughuli zao bila tatizo. Yapata sasa mwezi moja watoto wa Uvira hawakukuwa naenda tena shule, lakini kwa sababu tunapatikana hapa Uvira pamoja na wazalendo wengine na FARDC, leo watoto wameanza enda shule, hawana wasiwasi. Risasi yapata sasa mwezi moja hatuisikii, na kila mtu anaendesha shughuli zake kama kawaida. FABB inachangia kwa kuleta usalama huo, na bado tungali mwanzo, tutaendelea kuchangia ili kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kote raia waweze kuishi kwa amani.
Neno ya mwisho mheshimiwa.
Ujumbe wa mwisho ni kwamba raia wote wa Kongo waweze kuwa nyuma ya wazalendo, waunge mkono wazalendo pamoja na jeshi la FARDC ambao wanajitolea kwa kupiganisha adui ambaye ni jeshi la Rwanda, jeshi la Rwanda ambalo linaungwa mkono na nchi za Umoja wa Ulaya na nchi za Afrika katika mazumuni ya kutamani kupora rasilimali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia waweze kutuunga mkono, washirikiane na wazalendo mkono kwa mkono, amani itarejea, kwa sababu sisi sote tunaitwa tuweze kuungana mkono ili kwamba tuweze kuimarisha usalama wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Zambrota Chinjao, mfalme wa amani, niko coordinateur wa lutte contre les antivaleurs mu niveau provincial Sud Kivu. Hali ya usalama hapa ni mtu tu mmoja, Fatshi Béton, mkono ya chuma, ndio mwenye tusaidie hapa. Fatshi Béton, mkono ya chuma. Saluons les diplomatie ya Fatshi Béton, mkono ya chuma, parce que kama leo kamani kanaingia grâce à Fatshi Béton, mtu asitudanganye, na tunasema tuendelee kusoutenir Fatshi Béton. Bale bale bakumtukana, oh Fatshi anashinda, no, tusoutenir président de la République. Rébellion haiwezi shinda gouvernement anakuwa tu yule ya vitu yote. Donc ya maana na ya kuongezea ni kusema kwanza merci Fatshi Béton, parce que Uvira tulikuwa hapa Burundi tulikuwa naionea ku TikTok na kuiona kwa mbali, mais grâce à Fatshi Béton tunajiretrouver huko Uvira, tuna féliciter l'effort na endelee baibu na FARDC bazalendo, tunge Fatshi Béton mkono juu tufanye kazi ya.
Na ni hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 11 za mwezi wa pili mwaka 2026. Namba kwa ukisikiliza ni Kivu News Info, kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile huenda ndio kwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla kuondoka hakikisha umesubscribe, umelike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Ni yetu na mazungumzo yetu ya kila siku, na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi nawe endelea kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info kwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine ambacho ni muhimu zaidi, unaweza ukabonyeza kwenye titre ya habari hii na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itakupeleka kujabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili itasababisha unajiunga pamoja nasi kupitia grupe letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo itarahisisha sana usipitwe na chochote kipindi ambako utakuwa unakupostia habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Teloje Longa, sina la ziada la tu, acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa tarehe 11 za mwezi wa pili mwaka 2026. Neni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Acha basi tukutakie jioni njema ya mafanikio tele, na vile vile tukutanane kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.